Mheshimiwa Mwenyekiti, awali yote nawashukuru kwa mapokezi mazuri sana mlionionyesha wilaya ya Iringa mjini. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri haya. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, nipo katika mfululizo wa kutembelea halmashauri zetu za wilaya za chama katika mkoa wetu wa Iringa. Nilianza na wilaya ya Mufindi, nikaenda Kilolo, nikaelekea Iringa vijijini, na leo hatimaye nahitimisha kwa wakubwa hapa Iringa mjini. Tulikubaliana kamati ya siasa ya mkoa, niliomba kamati ya siasa ya mkoa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kaona kuna haja ya kutembelea na kuongea na wajumbe wa halmashauri za wilaya zetu za kichama katika mkoa huu. Asubuhi hii kabla sijaja huko, nilipiga simu mwenyekiti, amenifikishia salamu zangu kwa wajumbe wa Iringa mjini, na mimi nazifikisha salamu zake, anawasalimu sana. Wote tunafahamu tupo katika msimu wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kama kwa chama cha siasa tunasema tunaingia sasa kwenye msimu wetu, na msimu wa chama cha siasa ni uchaguzi. Kama ulivyo shughuli zozote kama za kibiashara, za kijamii, kama mkulima anakuwa na msimu wake wa kuvuna. Sasa sisi chama cha siasa CCM tunaelekea kwenye msimu wetu wa siasa. Mwaka huu na mwakani ndio msimu wenyewe. Hii nimelielezea wilaya zote kama kukumbushana. Sisi ni chama cha siasa, na chama chochote cha siasa malengo yake ni kutawala, na uzuri wake kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi hili limeelezwa, ipo katika ukurasa wa mwanzo wa malengo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa katika kukumbushana, ningemuomba katibu wetu wa uenezi alisome.
Malengo na madhumuni ya CCM. Kwa hiyo malengo na madhumuni ya CCM yatakuwa kama yafuatayo. Moja, kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja, wa Zanzibar kwa upande wa pili.
Kwa hiyo kabla Chama cha Mapinduzi katika katiba yake, kabla hakijaelezea mtakiendeshaje chama chenu, mfumo wa chama chenu kitakuwaje, lengo la kwanza kabisa imeelezea ni kutawala nchi. Maana ndio lengo la chama cha siasa. Kama ilivyo klabu cha mpira, mnaweza kuwa na mfumo mkasajili wachezaji wazuri, lakini msipochukua ubingwa, mna katiba nzuri, mna viongozi wazuri, mna wachezaji wazuri. No. Kama ndugu zangu, ni Simba, lakini tuna timu nzuri, lakini tunapigwa. CCM oye! Na hali kadhalika chama cha kisiasa ni hivyo. Sasa ikiwa lengo ni hilo, tunataka kushika dola, tumejiandaaje? Katiba inatueleza hivyo. Madhumuni ya chama cha siasa ni kushika dola. Sasa sisi kama chama tumejiandaaje kushika dola? Hapo ndio kwenye kazi. Kwa hiyo tukishapata hao viongozi, kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola wameainisha kwamba hao viongozi wakishapatikana wajibu wao ni nini. Kwa na hapo nitamuomba mwenezi naye atusomee.
Anapaswa kukiri kwa dhati kwamba maendeleo halisi ya wananchi yanayosimamiwa na serikali ya CCM katika kipindi kinachohusika yatapatikana kwa njia ya utekelezaji uliokamilika wa ilani za CCM za uchaguzi. Hivyo, wajibu wake wa kwanza Ni kusimamia utekelezaji wa ilani hizo katika eneo lake la uongozi kwa nguvu na uwezo wake wote. Lakini mbili, inasema kiongozi wa kuchaguliwa mwenye madaraka ya utawala, kwa mfano mwenyekiti wa kitongoji, mtaa, kijiji, diwani, mbunge, mwakilishi na rais, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kazi zote za serikali katika ngazi yake zinafanyika kwa ukamilifu na kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili kuondoa malumbano ya kisiasa, vurugu, majungu, uzembe, wizi, rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma, mambo ambayo ni kikwazo kikubwa katika suala zima la utawala bora. Lakini tatu, kiongozi wa serikali ya CCM ambaye ni mwakilishi wa wananchi, kwa mfano diwani, mbunge, mjumbe wa baraza la wawakilishi, anao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba kipengele 1 cha kwanza, anatembelea kata, wadi, jimbo lake la uchaguzi mara kwa mara kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo imetengewa fedha ili ajionee mwenyewe na kufanya tathmini ya viwango vya utekelezaji ambavyo vimefikiwa. Lengo hapa ni kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa ufanisi na kukamilika kwa muda uliopangwa, pamoja na kuzuia na kukomesha utekezaji hewa wa miradi hiyo. Lakini kipengele cha pili, kuwatembelea mara kwa mara wananchi wa eneo lake na kusikiliza kero zao ili aweze kushiriki kwa ukamilifu katika kuzitatua. Kazi hii sharti ifanyike kwa kipindi chote cha miaka 5 ya uongozi wake. Lakini pia kipengele cha tatu kinasema atakuwa na karibu na kushirikiana vizuri na vyombo vyake vya serikali inayoongozwa na CCM pamoja na taasisi nyingine zinazoshiriki katika kuleta maendeleo ya wananchi katika eneo lake la uongozi. Lakini kipengele cha nne, kuwafikishia wananchi wa eneo lake maagizo ya serikali yanayotolewa mara kwa mara na kuyafafanua vizuri maagizo hayo katika mikutano ya hadhara au katika vikao vya kiserikali vinavyohusika. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba kila agizo la serikali limepokelewa na wananchi na linaeleweka ipasavyo ili waweze kulitekeleza kwa ukamilifu kama raia wema wa Tanzania. Lakini kipengele cha tano kinasema anahudhuria na kushiriki kwa ukamilifu katika vikao vyote vya serikali na CCM vinavyomhusu. Lakini kipengele cha mwisho kinasema anajihusisha kwa vitendo na kwa ukamilifu katika uimarishaji wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi yake ya uongozi. Mwiko kwa mgombea yeyote kufanya kampeni za kupakana matope au aina nyingine yoyote ile dhidi ya mgombea mwingine. Lakini nne, ni mwiko kiongozi yeyote au muombaji yeyote wa nafasi ya uongozi au mwanachama yeyote aliyekabidhiwa dhamana ya usimamizi, uangalizi, utaratibu wa kura za maoni, uchujaji na uteuzi, kufanya vitendo vya ukiukwaji wa kanuni hizi, katiba ya CCM na sheria. Lakini tano, ni marufuku kwa mwanachama yeyote anayetarajia kugombea au wakala wake kufanya vitendo vyovyote vinavyoonekana dhahiri kuwa ni sehemu ya kampeni ya kuwania nafasi anayotafuta kabla ya muda rasmi wa uongozi unaohusika haujamalizika. Lakini sita, ni marufuku kwa mwanachama yeyote anayetarajia kugombea au wakala wake kutoa misaada mbalimbali wakati wa uchaguzi unapokaribia, ambayo ni dhahiri ina lengo la kuwavutia kura, isipokuwa kwamba kanuni hii haitamhusu rais, mbunge, mwakilishi au diwani ambaye yu madarakani wakati huo, kwa kuwa yeye atakuwa bado anao wajibu wa kuhudumia eneo lake la uongozi. Na saba na mwisho, adhabu za kuvunja miiko zilizotajwa katika kanuni hii ni hizi zifuatazo. A, kiongozi yeyote ambaye baada ya kuchaguliwa atakayethibitika kuvunja miiko hiyo atavuliwa uongozi wake. B, mwanachama yeyote anayeomba kugombea nafasi yoyote atakayethibitika kuvunja miiko hiyo hatateuliwa kugombea nafasi anayoiwania.
Ndugu wajumbe, kwa bahati mbaya tumezisahau au hatuzikumbuki. Na kuja kwetu Iringa mjini huku, kwa taarifa, hatuko vibaya sana kisiasa, lakini taarifa inasema hivi: Iringa mjini wengi wetu mamwinyi sana. Ingekuwa na kijana yote mwigizaji hapa, ningemwambia aje aigize, hata tunavyotembea tunatembeaje hapa kwa umwinyi. Mjini tuna mamwinyi wengi, Wajuaji wengi, na kuna taarifa, kuna wengine wanajiona wao wako hata juu ya chama. Wapo, hizo taarifa zipo, tuwezi kutajana majina, lakini kuna watu wengine wanajiona wako juu ya chama na chama kipo chini. Jamani, tukumbushane tu jamani, ili CCM ni chama likubwa hili. Ehe, unaweza ikaitishwa kikao cha kukujadili, kile kikao kisichukua hata nusu saa tu kikakuondoa, kwa mujibu wa kanuni na ukubwa wa chama chetu. Hili chama jamani linajadili watu. Nyinyi muulizeni huyu bwana mkubwa huyu aliwahi kuhudhuria vikao vikubwa vya maamuzi, muulizeni huyu. Uwe mkubwa kiasi gani tu, inaletwa ajenda pale, anasimama mwenyekiti, katibu, mheshimiwa mwenyekiti, tuna taarifa ya Iringa mjini, kuna kiongozi fulani amekiuka maadili, uthibitisho ni huu, kanuni inasema hivi, tunaomba tulijadili. Wanapiga pekua pekua hapa kanuni za uongozi na adhabu, kuna kukaripia, kuna kufukuzwa. Sasa wanaangalia ukubwa wa kosa. Labda wewe una nia ya kugombea labda mwakani udiwani au ubunge, mwanachama tu, ukakiuka kanuni au wakubwa ukakujadili, unakaripiwa miezi 8, hakuna kugombea nafasi yeyote. Tuonane 2030. Pigwa beni miezi 18, umehurumiwa, umewachwa kuwa mwanachama. Hivi wewe leo ukipewa adhabu hakuna kugombea nafasi yoyote kwa miezi 18 ijayo, mwakani unachukua fomu, unatembea na mabega yako hivi, naenda kachukua fomu, afu nani mkubwa, wewe au chama? Unapenga penga huko mitaani, unapanga panga safu zako, kama vile una hakika wewe na hao watu wako unaowapanga mtapita tu. Sema sema watu, korofisha watu. Mnaniona mimi na uneki wangu hapa, nimekuja na mbwembwe zote na bendera hivi. Inaweza kuitisha kikao nusu saa tu, haipiti nyingi, nusu saa tu. Toweni bendera yake huyu, mvueni uneki. Unakuwa mdogo kama pili tu. Hiyo ndio CCM hii. Kuna wakubwa wameondolewa kwenye hizi nafasi na ukubwa wao. Itakuwa wewe kadiwani, sijui mwenyekiti wa kata, sijui unaleta mbwembwe hapo. Watu na uzito, wajumbe wa kamati kuu waliokushughulikiwa ndani ya nchi, wakubwa kabisa, walitikisa nchi hii. Wewe kadiwani tu unapita pita unatembea. Ebo, unadharau chama hii, chama dola bwana. Nimeanza na mfano wangu mimi hapa, nikijifanya leo nanyanyua mabega, najifanya sijui mneki sijui mjanja mjini hapa, ikipelekwa taarifa hapa kamati ya maadili nusu saa. Tena wakati mwingine hata mwenyekiti apokozi, huyu hapana, huyu ndio wenu tu. Pelekeni tu taarifa zake halmashauri kuu ya taifa, muondoeni uneki. Jifanya mjuaji mjuaji sana. DC naongopa. Hao walikaa kwenye vikao vikubwa, wanajua. Walisha wakubwa ndani ya nchi hii. Siku moja utatoa semina tuombe kina mzee Mwamwindi watoe darasa hapa. Kwa hiyo ninachosisitiza, tunaomba tusijifanye wakubwa zaidi ya chama hiki. Hakuna mkubwa, hakuna chamneki, sio hakuna mwenyekiti wa wilaya. Kikubwa ni chama. Chama hichi kinaongozwa na kanuni na katiba. Katiba ndio mkubwa, kanuni ndio mkubwa, sio mtu. Wewe una ukubwa wako, uvunje kanuni kwa sababu wewe mkubwa, basi kanuni ikuache, katiba ikuache. Umezungumza katibu hapa, moja kati ya changamoto ambayo mnayo umezungumza, nimeandika hapa, kata ya hizi kanuni zipo hizi, kwa nini msitumie? Ita tu kamati ya maadili, kuna vielelezo, wawekeni pembeni, mnahangaika. Hizi kanuni hizi zote zinawaongoza hizi. Mtu anaenda kinyume na kanuni, anajiona mkubwa kuliko chama, vielelezo, lakini asionewe mtu. Iwe haki kweli, huyu mtu amekiuka kanuni na taratibu, kanuni zichukue mkondo wake, lakini tusiye kuonea watu.
Endapo imethibitika kuna mtu ameenda kinyume na kanuni na taratibu na katiba ya chama, katiba na kanuni ichukue mkondo wake. Nitaka kuongelea maandalizi ya uchaguzi. Haya zote wameeleza mikakati yao, lakini Iringa mjini imekaa kisayansi, naona mpaka maskrini hapa. Iringa mjini mpo vizuri, mpo vizuri. Kwa hiyo mimi ilikuwa yangu haya kusisitiza umoja, mshikamano, tuwe wamoja, tuondoe tofauti zetu, tuondoe ubabe, tuwe wamoja. Bila hivyo tutakuwa kila siku hiyo tunakwaruzana kwaruzana tu, tunatoa fursa kwa wale ambao sio wana CCM kuchukua mita yetu na hatimaye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mimi ningesisitiza tuwe wamoja. Kwa kukaribia kumalizia, Mheshimiwa Katibu amesoma risala kumina sifa, mneki we ni mkarimu, mneki we mtu wa watu, mneki we na mapenzi na chama, mneki wewe mtu safi, mneki nasema ingine jimbo akija. Nimepokea Mheshimiwa Katibu. Jamani, nina ramani ya kata 106. Tuko katika mchakato wa kuhakikisha tunajenga ofisi za kata. Tuko kwenye mchakato kwa kusaidiana na wanachama. Ila lazima nikiri, huyu bwana wakati ili swala la kujenga ofisi au kukarabati ofisi yetu ya wilaya, kati ya ajenda za kwanza ya kipindi cha mwanzo cha mwenyekiti, kusema kweli malengo yake yalikuwa haya. Lazima nikiri, siku ya mwanzo mwanzo kabisa anachukua mwenyekiti wa wilaya. Tena nafikiri hiyo sija hata mneki, wale ulitangulia, baadaye uneki ukaja baadaye. Akaniambia mimi moja kati ya malengo ambayo kweli ni kukarabati ofisi yetu kwa hadhi ya wilaya yetu na mji wetu. Ofisi hii inahitaji ukarabati. Lakini maskini kwa bahati mbaya kamaliza kipindi chote ofisi haijakarabatiwa. Kwa inawezekana, sijui maskini ya Mungu, labda nafikiri kipindi chake cha mwisho aache historia. Kwa hiyo nimelipokea, nafikiri tutakaa tuone kama kumleta fundi au kuchangia ili angalau hata Bwana Makoba kabla hujahamisha kupelekwa wilaya nyingine uache historia. Kwa hiyo hilo lisiwape shida. Huyu jamaa yangu tunaonana kwenye vijiwe huko tutaliongea.